Bwana atujalie jioni ya leo kujifunza mapenzi yake baada ya kuona wakati wa ibada lile neno mchana lililokuwa likisema ahadi ya Roho Mtakatifu. Jioni hii ya leo tunalo somo linalosema ubatizo wa Roho Mtakatifu. Yesu alizungumza mara kadhaa kuhusu kuja kwa Roho Mtakatifu. Ametumia lugha kadha wa kadha, hasa akionyesha umuhimu wa Roho Mtakatifu kwa maisha yetu. Wakati wa mchana tuliona Pentekoste ni tukio lililotendeka juu mbinguni, na kuja kwa Roho Mtakatifu ilikuwa ni jibu ya kwamba Yesu ni Bwana, ni Mfalme, ni Mwokozi. Hii ndiyo tafsiri yake, na hayo iliyafanyika ndani ya siku 9. Ya 10 ilipomalizika, Roho Mtakatifu akashuka. Ndio maana Petro kwa ujasiri alieleza, ameketi mkono wa kuume, amepewa heshima, ni mfalme mwenye uwezo, mwenye mamlaka yote, lakini pia ni Mwokozi, awapatie Israeli toba na msamaha wa dhambi. Hivyo ndivyo tulivyosoma katika ile Matendo 5 mstari wa 30 hadi 32. Na tukaona huu ulipofanyika jambo hilo, siku Yesu anakata roho pale Golgotha, Mathayo akiandika ile sura ya 27 mstari ule wa 52 na 53, makaburi yalifunuka, yalifunguka na miili ya wateule waliolala wakafufuliwa. Na inatueleza ya kwamba wakaingia ndani ya mji wa Yerusalemu, wakawatokea wengi, na walikaa hivyo hawakwenda mbinguni. Maana Paulo akiandika kwa Efeso sura 4 mstari wa 8, alipopaa akateka mateka. Kwa hiyo siku Yesu anaondoka, siku ile ya 40 tangu kufuka kwake, Biblia inatueleza alipopaa alikwenda na mateka. Hawa ndio wanaoitwa katika kitabu cha Ufunuo wazee 24. Lakini kwa nini walisubiri mpaka Yesu apae? Tusisahau kutikisa mganda iliyokuwa inafanyika siku ya pili baada ya Pasaka, na hiyo ikaitwa ni sikukuu ya malimbuko. Wakati huu Yesu aliondoka nao ili kuwa malimbuko ya kafara yake, utangulizi wa wote watakaolala, kwamba kafara ya Yesu ina uwezo katika kuwaweka kuwa hai. Na hivyo siku hiyo wakati anakwenda, Zaburi akiandika katika ile sura ya 24 mstari wa 7 hadi mstari wa 10, kana kwamba yale malango yanasikia, lakini lugha ya Kiebrania ya kueleza sifa na heshima na utukufu. Wakati huo Yesu akikaribia malango, makundi ya malaika waliokuwa wanasubiri sherehe ile ili waweze kumsifu na kumtukuza. Biblia inaeleza malaika wakaimba wakasema, fungua malango, inua vichwa vyako, mfalme wa utukufu aingie. Huo ndio mstari wa 7 mpaka mstari wa 10, Zaburi 24. Halafu kundi jingine nasema ni nani huyo? Kana kwamba hawajui, lakini ni sifa tu katika ili mradi tu mbingu zilindime kwa kuja kwake. Nilipokuwa nasoma Tumaini la Vizazi Vyote, sura inayoelezea habari zake alipopaa, malaika walikuwa tayari kusifu, kusherekea. Halafu Yesu akawapungia akasema, subirini kwanza. He waved back to them. Kawaambia subirini, akapitiliza mpaka kafunikwa na utukufu wa Baba. Pale alimuonyesha alama za makovu katika mikono yake, katika ubavu wake, katika miguu yake. Imekwisha. Ule mpango uliotibiwa ukawekwa umekamilika. Na ndiposa akanyosha mkono wake akaongoza, akaelekeza wale aliokuja nao kama limbuko ya kafara yake.
Na ndipo Baba alipotamka, sikiza vizuri, imekwisha, it is finished. Mpango mzima wa kutoa ibilisi katika akili za wanadamu umeratibiwa na umekamilika. Na ndipo baada tu ya kauli hiyo, sherehe ya kumweka kuwa mfalme na Bwana na Mwokozi ikaanza. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne. Hiyo utaiona kwenye kitabu kile cha Ufunuo sura ya 4 na sura ya 5. Ukiona wakisifu jina lake, mwana kondoo aliyechinjwa, ile sura ya 5. Na ndiposa sasa Biblia inaeleza ilipofika ile siku ya 10, Roho Mtakatifu akashuka. Maana yake imekwisha kuwa. Yesu ni mfalme, Yesu ni Mwokozi. Na kwa sababu hiyo nendeni sasa waelezeni watu ukweli huo. Lakini wakati huo yanazungumzwa hayo, Roho Mtakatifu amekuja. Biblia inatueleza jambo moja ambalo Yesu alitamka siku ile katika kitabu kile cha Matendo sura ya kwanza mstari wa 4 na mstari wa 5. Msomaji, Matendo sura ya kwanza mstari wa 4 na mstari wa 5. Hebu turudie tena siku ile ya 40 tangu kufufuka kwake, kila alichosema juu ya kuja kwa Roho Mtakatifu. Matendo sura ya kwanza mstari wa 4 na mstari wa 5.
Hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali wangoje ahadi ya Baba, ambayo alimsikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa kwa Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache.
Wasitoke Yerusalemu, Naam, kwamba Yohana alibatiza kwa maji, sisi tutabatizwa baada ya siku chache, alivyoambia wanafunzi wake wao watabatizwa kwa Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Hiyo lugha ilitajwa kwa mara ya kwanza na Yohana Mbatizaji katika ile Luka sura ya 3 mstari wa 16. Akasema, kweli mimi nawabatiza kwa maji, lakini yuko anayekuja nyuma yangu ambaye sistahili hata kulegeza gidamu ya viatu vyake, huyo atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Na hivyo sikiliza vizuri habari hizi. Ubatizo wa Roho Mtakatifu ndio lugha ambayo alizungumza kwa namna mbalimbali kabla hajafa na baada ya kufufuka kwake. Alieleza ya kwamba yawafaa mimi niondoke, maana nisipoondoka Roho Mtakatifu hatakuja juu yenu. Ndiposa akaeleza ukweli huu, akieleza katika Injili ya Yohana 15 mstari wa 26, huyo Roho Mtakatifu msaidizi atakapokuja atanishuhudia mimi. Lakini akarudia tena katika Injili ya Yohana sura ya 16 mstari wa 13 na 14, atanitukuza mimi. Kwa hiyo wakati anaeleza ukweli huo, mchana tulikuwa tunaona Pentekoste ni tukio linalotendeka juu mbinguni. Lakini Roho Mtakatifu anapokuja, Yesu anasema kuja kwako wewe mwanadamu, mimi mwanadamu, ni swala la ubatizo. Na alirudia katika Luka sura ile ya 24 na ule mstari wa 49. Hebu soma hapo. Siku Yesu anapokuwa amekwisha fuka, siku ile ya kwanza alipofuka, alinena hivi na wanafunzi wake. Hebu soma katika Luka sura ya 24 mstari wa 49.
Na tazama, nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu,
Nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao wapi?
lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu.
Juu. Mvikwe ndio lugha aliyotumia, enduo, ambao Waingereza wametoa hivyo wakasema endued, kwamba kumtavikwa. Neno enduo maana yake ni kama umeingia ndani ya vazi, halafu vazi likakufunika kabisa, hauonekani nywele wala unyayo. Enduo. Kwa Yesu alichosema, subiri kwanza mkafunikwe na Roho Mtakatifu, uwezo utokao juu. Atumia neno dunamis, na hilo neno dunamis kila linapotumika halihusiani na uwezo wa mwanadamu, halihusiani na utendaji wa mwanadamu. Ni kama lile neno lilotumika katika ile Mwanzo 1 mstari wa kwanza, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Bereshit bara Elohim. Neno lile bara ambalo ni kitenzi kinachotumika na Mungu pekee, kwa sababu uumbaji unaotajwa pale ni uumbaji usiorejea chochote kilichopo, material yoyote isiyokuwepo. Ex nihilo katika lugha ya Kilatini, yani analeta kitu ambacho hakipo, ndio uumbaji wake. Kwa hiyo siku zote akitumia neno bara katika lugha ya Kiebrania ni Mungu pekee anaumba kitu ambacho hakikuwepo, hafuati material popote, yani vinakuja ndio yeye ndiye anaanza kuvileta kwako. Kwa hiyo ndio lugha inayotumika dunamis katika lugha ya Kiyunani, mtapokea mvikwe uwezo.
Hata hilo neno tusema kwa nguvu, nitakwenda kwa nguvu, hilo neno ambalo limetolewa hapo katika Matendo 1 mstari wa 8, nanyi mtapokea nguvu, hilo neno linaitwa dunamis. Hilo dunamisi ambayo hakika inatajwa pale kwa sababu Yunani wana maneno zaidi ya 12 yanayozungumzia juu ya nguvu, power, strength, ya zaidi ya 12. Lakini kila likitumiwa na Mungu lenye kumaanisha yeye pekee linalotumika ni dunamis. Kwa hiyo hapa nasema subirini mpaka mvikwe dunamis. Lakini pia katika ile Matendo 1 mstari wa 8 mtapokea dunamis. Katika ile Warumi 1 mstari wa 16 sionee haya injili kwa sababu ni uwezo wa Mungu, dunamis ya Mungu. Katika ile Wakorintho ya kwanza sura ile ya 18 neno la msalaba nalo kwa wanaopotea ni upuuzi, lakini kwetu sisi tunaokolewa ni dunamisi ya Mungu. Haleluya! Injili ni dunamisi, neno la msalaba dunamisi, mtapokea dunamisi, subirini mvikwe dunamisi. Kwa hivyo anasema huyo Roho Mtakatifu huyo ndiye anayetoa hiyo nguvu, lakini lugha anayosema ni hivi, atawabatiza. Kwa hiyo kuja kwa Roho Mtakatifu kwetu leo, jioni hii ya leo, baada ya kuona juu mbinguni ile wakati wa mchana, hebu tushuke tuone hapa duniani kile atakachofanya kwa mwanadamu. Atambatiza. Hii ikoje? Hii ikoje? Kwa sababu katika Injili ya Yohana sura ya 3 mstari ule wa 3 na mstari wa 5 Yesu alikuwa anahutubia mtu mmoja anaitwa Nikodemo. Akamwambia, amini nakwambia usipozaliwa mara ya pili. Hebu soma mstari wa 3. Yohana Injili sura ya 3 soma mstari wa 3, halafu Nikodemo akahoji na kuaje, kisha Yesu akajibu mstari wa 5. Hebu soma hapo msomaji. Injili ya Yohana sura ile ya 3 mstari wa 3.
Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili,
Akamwambia, kuambia, asipozaliwa mara ya ngapi? Mara ya pili, hawezi kuona ufalme wa Mungu.
hawezi kuona ufalme wa Mungu.
Yaani asipozaliwa mara ya pili hakuna ufalme wa Mungu kwake. Sasa anafafanua nini maana ya kuzaliwa mara ya pili. So mstari wa 5.
Yesu akajibu, amini amini nakwambia,
Akajibu akamwambia, amini amini nakwambia,
mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho
kwa maji na kwa Roho hakuna kuingia ufalme wa mbinguni.
hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
Kwa hiyo anafafanua nini maana ya kuzaliwa mara ya pili. Kuzaliwa mara ya pili kunatendeka kwa vitu viwili. Moja, kwa maji. Mbili, kwa nani? Kwa Roho. Kwa hiyo kuzaliwa mara ya pili maji na kwa Roho. Sasa kwa nini anasema kwa maji? Kwa sababu hapa ndipo tunahitaji kuweza kuona jambo la pekee. Kwa nini kwa maji? Kwa maji kunaelezwa vizuri. Kunaelezwa vizuri katika Marko sura ya kwanza mstari wa 4 na mstari wa 5. Fungua ya Injili kama ilivyoandikwa na Marko sura ile ya kwanza mstari wa 4 na mstari wa 5. Hebu fungua hapo halafu usome. Hii ni habari za Yohana Mbatizaji, na sasa anatueleza alivyokuwa yeye akifanya. Hebu soma hapo.
Mstari wa 4 anasema, Yohana alitokea
Nasema akibatiza
akihubiri ubatizo wa toba iletao ondoleo la dhambi.
nyikani, Akifanyaje?
Akihubiri ubatizo wa toba
Ubatizo wa toba
iletao ondoleo la dhambi.
unaoleta ondoleo la dhambi.
Wakamwendea nchi yote ya Uyahudi na hao wa Yerusalemu wote wakabatizwa katika mto Yordani, wakiziungama dhambi zao.
Nchi yote ya Uyahudi wakafanyaje? Wakabatizwa katika mto Yordani Wakiziungama dhambi zao. Sikiliza ubatizo anaosema. Na Yohana alieleza vizuri katika ile Luka 3:16, mimi nawabatiza kwa maji. Na ubatizo wa maji ni unahusu nini? Toba na ondoleo la nini? La dhambi. Lakini tafsiri yake kwa upana hasa ni nini? Nenda katika Matendo sura ya 19 usome mstari wa 4 na mstari wa 5. Nini maana ya ubatizo wa toba na ondoleo la dhambi? Kwamba huo ubatizo ambao Yesu anausema ni mpaka upitie ubatizo wa maji, una nini ndani yake? Matendo 19 mstari wa 4 na mstari wa 5. Hebu soma hapo.
Paulo akasema, Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake, yaani Yesu.
Nasema kwa ubatizo wa toba, wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake, Yaani Yesu.
Waliposikia hayo wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu.
Wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu. Ubatizo wa toba ulikuwa na ajenda moja, kwamba waamini yeye atakayefanya nini? Atakayekuja.
Na ulikuwa unamaanisha nini kwa upana wake? Warumi sura ya 6 na mstari wa 3 mpaka mstari wa 10. Hapa anafafanua ubatizo wa Yohana, ubatizo wa maji ambao unahusu watu wamwamini Yesu. Una maana gani? Hiyo katika kitabu cha Warumi sura ya 6 sura mstari wa 3 hadi mstari wa 10. Hebu soma hapa.
Anasema, hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake?
Anasema tuliobatizwa katika Kristo Yesu katika mauti yake.
Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake,
Sisi tunaungana pamoja na kifo cha Yesu kwa kuzikwa majini kama Yesu alivyozikwa. Halafu
kusudi Kristo aliyefufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima.
kwa hiyo Yesu alipofufuka siku ya kutikisa mganda, tunapotoka kwenye maji yale tunaungana naye katika upya wa uzima. Unaelewa?
Kwa maana kama mlivyounganika naye katika mfano wa mauti yake,
Kwa hiyo ubatizo ni kuunganika pamoja na Kristo kwa mfano wa mauti yake.
kadhalika mtaunganika kwa mfano wa kufufuka kwake. Mkijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye ili
Hiyo ina maana kwamba Kristo alipokufa na sisi tukasulubisha utu wetu wa kale.
mwili wa dhambi ubatilike, usitumikie dhambi tena.
Ili tusitumikie dhambi tena, maana Yesu amekufa kwa ajili yetu. Kitu kingine,
Kwa kuwa yeye aliyekufa amehesabiwa haki mbali na dhambi.
mbali na dhambi.
Lakini tukiwa tumekufa pamoja na Kristo,
Ikiwa kweli tulibatizwa, yani tuliungana na mauti na ufufuo wake,
twaamini ya kuwa tutaishi pamoja naye, tukijua ya kuwa Kristo akisha kufufuka katika wafu hafi tena, wala mauti haimtawali tena.
tutaishi pamoja naye kadhalika. Yesu hafi tena, wala mauti haimtawali tena. Yani anachoeleza kama tumetoka katika mauti, yani Kristo alipofufuka hafi tena, kwa sababu kitu gani akimtawali yeye?
Mauti.
Wala mauti haimtawali tena, alifufuka katika upya wa uzima. Wako watu wengi wana maswali, ni ubatizo, watu wabatizwa mara ngapi? Ubatizo wa maji. Lakini sikiliza ndugu zangu, kama tutajua ubatizo wa kweli jinsi ulivyo unavyotajwa katika Biblia, kuna tukio moja tu la waliobatizwa mara ya pili, na hilo limetajwa kwenye Matendo 19, na walikuwa wanaume 12. Hakuna rekodi kwingine kokote. Na kwa nini ilikuwa vile? Ni kwa sababu ya somo hili. Sikiliza vizuri, kwa sababu ya somo hili. Yani kwa mujibu wa Biblia, yani mtu akiingia majini anaunganishwa kwa mauti na ufufuo wa Yesu, na anapotoka katika upya uzima ni kwamba amesulubisha utu wake wa kale, na kwa sababu hiyo hatazamiwi tena kubatizwa, kwa sababu Kristo hafi tena. Sikiliza lugha anayotaja hiyo. Ndio maana ubatizo ukiuangalia katika Biblia kwa dhati kabisa, kama tutaujua kwa dhati, ni kwamba tumefia dhambi. Sikiliza lugha anayoelezea, soma mpaka mstari wa 10. Hebu soma hapo, sikiliza.
Maana kwa kule kufa kwake alifia dhambi mara moja tu,
Kwa kufa kwa Kristo aliifia dhambi mara ngapi tu?
mara moja,
Kwa maana na sisi tunapoungana kwa mauti na ufufuo wake tunatazamiwa na mbingu once and for all. Yaani ikiwa tunazikwa pamoja naye, maana yake hatutazamiwi tena, hatuwezi kuwa na bajeti tena ya kutenda dhambi ili tubatizwe tena kwa maji. Badala yake tunaifia dhambi mara ngapi tu?
mara moja.
Mara moja. Ndio uelewa mpana wa neno la Bwana. Halafu anasemaje msomaji?
Lakini kwa kule kuishi kwake amwishia Mungu.
Kwa kule kuishi kwake tunaishi kwa ajili ya Bwana.
Amina.
Hiyo ndio maana ya ubatizo wa maji, ndio ubatizo wa Yohana Mbatizaji, wakiambiwa wamkubali, wamwamini Yesu, kwa sababu Yesu atakufa, atazikwa, atafufuka. Na ndio maana kila anayesema namwamini Yesu aungane na mauti na ufufuo wake kwa njia ya maji. Hii ndiyo kimebaki kuhakikisha ya kwamba tunakiri katika mauti na ufufuo wa Yesu tunaokolewa. Kwa hiyo tunafanya huo mfano wa kifo na ufufuo wake. Kwa hiyo tunapotoka majini, mbingu zinatazamia kwamba tuenende kwa upya wa uzima, kwa sababu utu wa kale umesulubishwa pamoja na Yesu. Na hivyo tukiishi twamwishia Mungu.
Hii ndiyo tafsiri pana ya ubatizo. Angalia pia wakati anawaandikia Wakolosai. Wakolosai ile sura ya pili na sura mstari wa 12. Paulo anazidi kufafanua kwa kanisa la Wakolosai kuonyesha umuhimu wa ubatizo wa maji ambao Yesu alisema, sikiliza Nikodemo, usipozaliwa mara ya pili kwa maji na kwa Roho Mtakatifu hakuna ondoleo. Maana yake bila kuamini mimi, kifo changu na ufufuo, hakuna atakayeokoa. Ndio maana wanaoamini hivyo lazima wapitie kielelezo cha kuzikwa pamoja na Yesu, kwamba Yesu alikufa, Yesu akazikwa, Yesu akafufuka. Hebu soma Wakolosai 2 mstari wa 12.
Neno la Mungu linasema, mkazikwa pamoja naye katika ubatizo.
Inasema tukazikwa pamoja naye katika nini?
Katika ubatizo.
Katika nini kanisa?
Katika ubatizo.
Tukazikwa pamoja na Yesu katika ubatizo. Halafu
Na katika huo mkafufuliwa pamoja naye.
katika huo tukafufuliwa pamoja naye
Kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua katika wafu.
aliyefanya Aliyemfufua katika wafu. Hiyo ndiyo maana ya ubatizo wa maji. Ni kielelezo cha mauti na ufufuo wa Yesu. Ni kusema hivi, tunaamini wokovu wetu ni katika mauti na ufufuo wa Yesu. Na hii ndio ajenda kubwa sana. Kesho tutaanza kuja kuiangalia vizuri kwa nini kifo na ufufuo wa Yesu ni habari ambayo ni cornerstone. Yaani ndio ambayo Roho Mtakatifu akija juu yako na juu yangu hatutasahau tukio hiyo. Ndio ilikuwa hotuba ya mitume, ndio ilikuwa hotuba ya Yohana Mbatizaji, ndio ilikuwa hotuba ya Yesu Kristo, na ndio hotuba ya watu kwa karne zote. Yesu aliyekufa akazikwa akafufuka. Kesho tutakuja kuangalia vizuri, Bwana tupatie nafasi. Na hivyo Biblia inaeleza hicho ndicho maana yake. Katika kitabu kile cha Wakorintho ya pili sura ile ya 5 na mstari wa 14, hebu msomaji soma usikilize Paulo akiandikia Wakorintho, anaeleza uhusiano wa Kalvari na wale wanaozikwa kwa njia ya ubatizo leo. Kile wanachokifanya ni nini hasa? Wakorintho ya pili sura ya 5 mstari wa 14. Hebu soma hapa.
Neno la Mungu maana upendo wa Kristo watubidisha.
Nasema upendo wa Kristo watubidisha.
Maana tumehukumu hivi.
Tumehukumu hivi, mmoja alikufa kwa ajili ya wangapi?
Kwa ajili ya wote.
Basi walikufa wangapi?
Walikufa wote. Wote.
Wote. Ndio tafsiri hiyo. Sikiza anachoeleza. Anaeleza ya kwamba nimesulubishwa katika ulimwengu na ulimwengu kwa ajili yangu. Na sasa anaeleza kadhalika katika Wagalatia 2 mstari wa 20. Nimesulubishwa pamoja na Kristo lakini ni hai. Na uhai nilio nao ni nao katika imani ya mwana wa Mungu. Kwa hiyo ndicho anachokieleza hapo. Tumehukumu hivi, mmoja alikufa kwa watu wangapi? Wote. Basi wote wamefanyaje? Wamekufa. Wamekufaje? Biblia inatueleza kwenye Warumi, alifia dhambi mara moja, na kwa kutoka kwake kaburini, maana yake tunauishwa, tumefia utu wetu wa kale. Hii ni ubatizo wa maji. Kwa ndio maana watu wanaposema sisi tunabatizwa, halafu maisha yetu yanaenda kinyume, wanasema mbona ninyi mna wanafiki? Sio kwamba wanakosea, yani wanatazamia utu wetu wa kale uweze kusulubishwa pamoja na Kristo. Wanatazamia maisha yetu yafanane na Yesu, kwa sababu ndio maana ya ubatizo wa maji. Na hii ndio maana pia kwa nini hatusinyunyiziwe maji, kwa nini tusiruke moto, kwa nini tusipewe kadi, badala yake twende katika maji ambayo mwili mzima utaishia pale, kwa sababu neno bapto ni zika ama zamisha katika lugha ya Kiyunani. Na kwa sababu hiyo tumezikwa pamoja naye, na kwa kuamini nguvu iliyomfufua Yesu Kristo tumefufuliwa alipotoka katika wafu, na kwa sababu hiyo tuenende katika upya wa uzima. Sasa swali linabaki, huu ubatizo wa Roho Mtakatifu ni upi? Kwa sababu Yesu anasema moja, wapitie kielelezo cha mauti yake na ufufuo wake. Mbili, wabatizwe kwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo anatumia lugha zinazoitwa ya kwamba mtavikwa enduo. Wakati ubatizo wa maji anasema hapa mtakachofanyiwa mtapita kwenye maji, lakini kwa Roho Mtakatifu mtavikwa uwezo utokao juu. Akaeleza ukweli wa jambo hilo katika ule Matendo 1 mstari wa 8, mtapokea nguvu. Halafu akaenda ile Matendo sura ya 2 mstari wa 4, walipotikiswa lile jengo na kama uvumi wa upepo, Biblia inasema wote wakajazwa Roho nani?
Kwa hiyo kumpokea, sikiliza vizuri, mtavikwa uwezo tokao juu, mtapokea nguvu tokazo juu, akishawajilia juu yenu Roho Mtakatifu, wakajazwa Roho Mtakatifu. Ni lugha ile. Kwa hiyo kujazwa Roho Mtakatifu ni kupokea Roho Mtakatifu, na kupokea Roho Mtakatifu ni ubatizo wa Roho Mtakatifu. Sasa hapa ndipo tunahitaji kuona ni kitu gani anachofanya mpaka iitwe ubatizo. Na hii ndio inaonyesha umuhimu wa ubatizo wa Roho Mtakatifu. Sikiliza, kwa bahati mbaya sana tunakazania sana ubatizo wa maji, hatufiki ubatizo wa Roho Mtakatifu. Lakini naomba kwa jioni ya leo usikilize umuhimu wa ubatizo wa Roho Mtakatifu na kile Roho Mtakatifu atakachofanya kwangu na kwako. Kwanza maandiko yanasema hivi katika Warumi sura ya 8 sura mstari wa 9 na halafu sura mstari wa 14. Sikiliza kile ambacho Roho Mtakatifu anachofanya. Ili lugha ya kusema usipozaliwa kwa maji na kwa Roho Mtakatifu, kwa nini hatuwezi kuingia mpaka hapo? Hebu soma katika Warumi sura ya 8 mstari wa 9. Neno la Mungu linasemaje, msomaji?
Neno la Mungu linasema, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili, bali mwaifuata Roho.
Aha. Ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yetu, hatutafuata mwili, Tuko tunafuata Roho.
Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo,
asipokuwa na Roho wa Kristo, sio wa Yesu.
huyo si wake,
Na ndio maana aliwaambia wanafunzi, subirini kwanza mbatizo kwa Roho Mtakatifu. Amekaa na wanafunzi wake miaka 3.5, lakini sikiliza, hawajawahi kuwa na status ya watoto wake. Hawawezi kuitwa watoto wa Yesu mpaka Roho Mtakatifu. Na nyinyi wenyewe ni mashahidi. Ndio maana walimkana, ndio maana walimfuata kwa mbali, ndio maana waliogopa. Lakini baada ya Roho Mtakatifu kuja, unaona tu ni ujasiri wa wanafunzi wake. Wakipigwa viboko, wakitoka hawaogopi chochote. Yaani wakikutana na msalaba ndio wanaeleza tuangike kichwa chini miguu juu. Kwa nini tofauti hii? The baptism of the Holy Spirit. Bila Roho Mtakatifu hatuna sifa ya kuitwa watoto wa nani? Yaani bila Roho Mtakatifu sisi sio watoto wake. Hata kama tumebatizwa kwa maji, tumepitia kielelezo cha kuzikwa na kufufuka kwake, bila Roho Mtakatifu hatuna title ya kuitwa watoto wa Yesu. Mstari wa 14. Mstari wa 14, soma Warumi 8 mstari wa 14.
Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu,
wote wanaoongozwa na Roho Mtakatifu, Hao ndio wanaitwa watoto wa nani?
hao ndio wana wa Mungu. Wa Mungu.
Hao ndio wanaitwa watoto wa Mungu. Hana Roho Mtakatifu haitwi mtoto wa Mungu. Ndio maana Yesu alisema, amini nakwambia Nikodemo, ubatizo wa maji na ubatizo wa Roho Mtakatifu. Kwa nini ubatizo wa maji? Maana lazima ujue anayekuokoa ni huyo aliyekufa akazikwa akafufuka. Lakini kama watu wataishia tu katika kufahamu Yesu alikufa, Yesu akazikwa, Yesu akafufuka, wakaishia hapo, hawawezi bado kuitwa watoto wa Yesu. Hakuna hata mmoja, mpaka Roho Mtakatifu ndiye anayetupatia title, anayetupatia cheo, jina la kuitwa watoto wa Mungu. Sasa hii ikoje? Ikoje ubatizo wa Mtakatifu? Nenda Tito. Nenda Tito 3 mstari wa 5. Roho Mtakatifu anabatizaje? Ubatizo wa Mtakatifu wenyewe ukoje? Ndio tunakwenda kuangalia. Ubatizo wa Roho Mtakatifu ukoje? Tito 3 mstari wa 5. Hebu soma hapo.
Si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyotenda sisi, bali kwa rehema yake, kwa kuosha kwa kuzaliwa kwa pili,
Naam, bali kwa rehema zake, kwa kuoshwa na kuzaliwa kwa ngapi?
Kwa pili, na kufanywa upya na Roho Mtakatifu.
Kwa pili, na kufanywa upya na Roho nani?
Mtakatifu.
Mtakatifu. Sikiliza ubatizo wa Mtakatifu unavyofanya. Yaani tofauti na ubatizo wa maji, ubatizo wa Mtakatifu ni renewal. Sikiliza vizuri, ni kufanywa upya. Yaani kwa lugha nyingine ni uumbaji upya.
Yaani ubatizo wa maji ni kurejea fikira zangu. Yesu alikufa, akazikwa, akafuka ili niweze kuokolewa. Lakini ubatizo wa Roho Mtakatifu ni kufanywa upya, renewal. Na sasa anafanya upya wapi? Angalia vizuri katika kitabu cha Warumi sura ya 12 na ule mstari wa 2. Ndipo tuweze kuelewa hapa. Warumi sura ya 12 mstari wa 2, tukafanywa upya na Roho Mtakatifu. Hebu soma Warumi sura ile ya 12 mstari wa 2. Wapi anakofanyia upya?
Anasema wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu.
Namna ya dunia hii, Geuzwe kwa kufanywa upya kitu gani?
Nia zenu.
Nia zetu. Yaani Roho Mtakatifu yeye anabatiza kwenye nia. Nisikize vizuri hapa. Ubatizo wa maji ni kufanya mwili upate uzoefu wa mauti na ufufuo wa Yesu. Ubatizo wa Roho Mtakatifu unabofya kwenye nia. Haleluya, haleluya. Nenda Warumi sura ya 8 na usome mstari ule wa 15. Hebu nenda pale. Roho Mtakatifu anafanya upya kwenye nia. Nus, nema, maneno mawili ya Kiyunani yanayotumika kuelezea nia. Hebu soma hapo Roho Mtakatifu anavyotengeneza, anavyoumba. Kwa hiyo ubatizo wa Roho Mtakatifu ni uumbaji upya. Na anaumba kwenye nia.
Anasema
Warumi sura ya 8 mstari wa 15. Hebu soma hapo.
Anasema kwa kuwa hamkupokea tena roho ya utumwa iletayo hofu,
Hatukupokea roho ya utumwa inayoleta hofu, bali
bali roho ya utumwa, bali mlipokea roho ya kufanywa wana.
Tulipokea roho ya kufanywa nini?
Aba. Wana.
Wana. Yaani Roho Mtakatifu akija juu yetu, target yake ni kunifanya niitwe mwana. Ananifanya, ananiumba. Recreation. Kwa nini ni recreation? Kwa nini kufanywa upya? Kwa nini maana yake? Kwa sababu aliponiumba hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, na siku ya sita akamuumba katika sura na mfano wake. Dhambi ikaondoa sura na mfano wake. Ni kuja kwa Roho Mtakatifu ndipo kuna uumbaji upya, new creation. Hii ndiyo inayofanywa na Roho Mtakatifu, lakini inafanywa wapi? Kwenye nia, kwenye nia. Na kwenye nia hapo, kwa nini kunafanyikia hapo? Biblia inaeleza hatukupokea roho ya kufanywa waoga, bali kufanywa wana. Hii inatueleza kazi ya Roho Mtakatifu anapokuja juu yetu. Ajenda sio kunena, ajenda sio karama za Roho, yani hiyo sio meja. Sikiliza vizuri, kwa mwanadamu hiyo sio hoja yenye mashiko, lakini Roho Mtakatifu anapokuja kwetu ni kutubatiza. Badala ya kusema Roho Mtakatifu nipatie karama za Roho, sikiliza, hiyo ni subsidiary. Sikiliza vizuri, kwa sababu kama itabaki hizo, hatuna uzima wa milele. Ila Roho Mtakatifu pekee ndiye atakayetumba, ndiye atakayeturejeshea sura na mfano wa Mungu, na kwa sababu hiyo anatufanya upya. Ndio Ayubu 33 na ule mstari wa 4. Hebu soma hapa. Sikiliza, Roho Mtakatifu katika ajenda ya kutuumba upya. Ndio maana nieleza katika mikutano hii tutakuja kuona, kwa sababu hiyo ni prerogative of God. Swala la kuumba hii ni sifa pekee ya Mungu. Hawezi kuumba isipokuwa ni Mungu. Ndio maana nasema endelea kuja katika mikutano hii, tutakuja kuangalia Biblia inavyoelezea Roho Mtakatifu hasa ni nani. Soma katika Ayubu 33 na mstari wa 4.
Neno la Mungu linasema, Roho ya Mungu imeniumba.
Nasema Roho ya Mungu imenifanyaje? Na pumzi
Imeniumba. Na pumzi ya Mwenyezi imenipa uhai.
Imenipa uhai. Roho ya Mungu imefanyaje?
Imeniumba.
Imeniumba. Roho Mtakatifu alipokuja anatuelekeza Pentekoste imetokea juu mbinguni. Ndio hotuba ya mchana. Lakini kwetu sisi je, tunafaidikaje? Moja, Yesu ni mfalme, Yesu ni Mwokozi. Kwa hivyo hatuna chochote cha kutuhukumu, maana ndiye anayetuhesabia haki, ndiye aliyekufa kwa ajili yetu. Mamlaka yake yote iko kwake. Na kwa sababu hiyo nendeni kuanzia Yerusalemu mpaka mwisho wa nchi. Lakini Roho Mtakatifu anapokuja kwetu, message ni ipi? Amekuja kutuumba.
Ili tuweze kupata sura na mfano wa Mungu, maana bila yeye hakuna atakayeitwa mtoto wa Mungu. Ndio maana tunamhitaji Roho Mtakatifu, sio kwa sababu tunapeleka Injili, lakini kwa sababu ajenda ya kwanza ni kwamba anatufanya upya Roho Mtakatifu. Na anafanyia wapi? Kwenye nia. Ndio maana utaangalia Yohana Mbatizaji alipozaliwa ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ndio anayosema kwenye Luka, anaeleza Luka 1:15. Roho Mtakatifu alikuja kwa Zekaria, kwa Elizabeth, yani akajazwa toka tumboni Roho Mtakatifu. Lakini bado utakuja kuona kwenye mstari wa 35 kadhalika kuzaliwa kwa Yesu ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Bado ukienda Luka sura ile ya 3 ukasoma ule mstari, yani Biblia inaeleza mstari wa 22, Yesu Kristo pekee akaenda nyikani, wakati anabatizwa Roho Mtakatifu akashuka juu yake. Kwa hiyo anafanyika mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, anabatizwa Roho Mtakatifu anakuja, anaenda nyikani akiongozwa Roho Mtakatifu. Bado anakuja kuangalia, sio hivyo tu, katika Luka ile sura ya 4 mstari wa 18, siku ile alipopewa gombo na nabii Isaya, akanukuu katika ile Isaya sura ya 61 mstari wa kwanza hadi wa pili, Roho wa Bwana yu juu yangu, ametia mafuta niwahubiri maskini. Katika utumishi wake wote Roho Mtakatifu. Kwa hiyo utaangalia mitume nao wasitoke bila Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu bila yeye hakuna shahidi hapo, na chochote kitakachosemwa bila Roho Mtakatifu sio cha kweli, hakitaokoa yoyote, msemaji na anayesikia. Roho Mtakatifu ndiye anayetuumba upya kwenye nia. Hapo kwenye nia ni kitu gani hiki? Wakorinto ya pili sura ya 4 mstari wa 3 na wa 4, kisha tutaenda Wakorinto ya pili sura ya 11 mstari wa 3, halafu ndipo sasa turejee kinachosemwa hapo ni nini. Wakorinto ya pili sura ya 4 mstari wa 3 na mstari wa 4. Sikiliza, anapofanya upya kwenye nia kuna nini hapo msomaji? Mstari wa 3 na mstari wa 4, Wakorinto ya pili sura ya 4.
Anasema, ikiwa injili yetu imesitirika,
lakini ikiwa injili imefunikwa, imekuwa stirika yo,
imesitirika kwa wao wanaopotea,
imesitirika kwa wanaopotea,
ambao ndani yao wa dunia hii amepofusha fikra zao.
Mungu Amepofusha fikira. Hapa ametafsiri Waswahili kama neno fikira. Kule kwenye Warumi ametafsiri ile 12 mstari wa 2 nia. Nataka usikize maneno haya. Wakati fulani watafsiri hapo tafsiri kwa Kiswahili ama kwa Kiingereza, unaweza kama wanaweka neno hili wanabadilisha neno hili, lakini neno lile wanalotaja. Anasema ikiwa injili imestirika ni kwa sababu Mungu wa dunia hii amepofusha wapi? Amepofusha wapi msomaji?
Fikra zao.
Amepofusha fikira zao. Yaani anachosema amepofusha kwenye nia. Na ile neno Mungu wa dunia hii imeandikwa kwa herufi ndogo ama herufi kubwa?
Ndogo.
Anamaanisha shetani. Ikiwa injili haiwezi, ambayo ni dunamis, ni ikistirika kwetu, si kwa sababu Mungu ameificha kwetu, ila kwa sababu Mungu wa dunia amepofusha nia, fikira, ili tusifanyeje msomaji? Ili tusiweze kuiamini nini? Injili isije ikasuka katika maisha yetu. Kwa hivyo kuna kupofusha fikira kunakofanywa na shetani. Na wanafanyia wapi hapo? Ilifanyikaje hiyo? Rudi katika kitabu kile cha Wakorinto ya pili, soma ile sura ya 11 na mstari wa 3. Tunaona tunapelekwa siku kilichotendeka siku hiyo. Hebu soma hapo.
Anasema lakini nachelea kama ile joka iliyomdanganya Hawa kwa hila zake.
Nyoka alimdanganya nani?
Hawa.
Alimdanganya nani kanisa?
Hawa.
Kwa kutumia nini?
Hila.
Hila. Sasa sikiliza alichokifanya. Alifanyaje?
Asije akawaharibu fikra zenu.
Akaharibu fikira. Yaani unasikia shetani anaitwa ni mdanganyifu. Haudanganya ulimwengu wote. Hiyo ndio Ufunuo 12 mstari wa 9. Nyoka wa zamani Ibilisi na shetani audanganyaye ulimwengu wote. Kwa hiyo adanganyi tu China, anadanganya mpaka Russia. Hadanganyi tu Russia, anadanganya Amerika. Hadanganyi tu Amerika, anadanganya Afrika. Hadanganyi tu Afrika, anadanganya Tanzania. Na mpaka Dodoma. Yaani anaitwa ni mdanganyifu, na kusudi lake ni kututoa kwenye unyofu na kitu gani msomaji? Soma upya tu, soma upya sura ya Korinto ya pili 11 mstari wa 3. Hebu soma.
Lakini nachelea ile joka alivyomdanganya
kama Hawa
Hila zake, asije akawaharibu fikra zenu.
Kwa hila zake, Maana udanganyifu unalenga kufanya jambo moja tu, kuharibu kitu gani?
Fikra.
Fikira, kuharibu nia, the mind, the thought, the understanding. Yani Ibilisi anapobofya ni kwenye fikira, ni kwenye nia, ni kwenye akili, hapo ndipo anaweka giza. Na kufanya hivyo analenga nini, msomaji?
Kuharibu unyofu.
Anatutoa kwenye unyofu na kitu gani? Na usafi wa nani? Wa Kristo. Kwa hiyo ndicho kilichotokea pale bustani ya Eden. Biblia inaeleza katika ile Warumi sura ile ya 5 na mstari wa 17 hadi 19. Hebu soma hapo usikie. Biblia inatueleza kwa mtasari, kwa sababu ule mstari wa 12 unasema kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na mauti ikawapata wote, kwa sababu wote wametenda dhambi. Ndio mstari ule wa 12 wa Warumi sura ya 5. Lakini hebu nenda mstari wa 17 hata mstari wa 19. Hebu soma.
Mstari wa 17 anasema, kwa maana ikiwa kwa kukosa mtu
Anasema kwa kukosa mtu mtu mmoja
mmoja, mauti itawala kwa sababu ya yule mmoja,
tawala, alafu
zaidi sana wao wapokeao wingi wa neema na kile kipawa cha haki watatawala katika uzima kwa yule mmoja.
wingi wa neema ndio kwa yule mmoja ambaye ni Yesu Kristo. Kwa hiyo kwa kukosa, neno alilotumia Wayunani inaitwa paraptoma. Paraptoma ni maneno mawili ya Kiyunani, para around, aside, kando. Sio mahala anapopaswa kuwa, lakini akaenda kando. Toma maana yake jikwaa, maana yake kosa, yani maana yake ukupatia. Kwa hiyo anasema kwa kukosa, paraptoma kwa Adam, kwa mtu mmoja kikatokea hicho. Neno mstari wa 18 akarudia neno hilo paraptoma. Hapo ni tafsiri kwa Kiswahili kwa kukosa. Sikiza mstari wa 18, hiyo neno akatafsiri vipi?
Basi tena kama kwa kosa moja watu wote walihukumiwa adhabu.
Kosa, wote wakahukumiwa adhabu, paraptoma. Halafu nenda mstari wa 19 akabadilisha lugha aliyotumia Paulo, akabadilisha, akaacha neno paraptoma akatumia neno parakoe. Hebu soma mstari wa 19.
Kwa sababu kama kwa kuasi kwake mtu mmoja,
Kwa kuasi, hiyo neno kuasi ni parakoe. Parakoe imesema para ni around, aside, alafu koe ni kusikia. Yaani badala ya mwanadamu kumsikia Mungu akamsikia joka. Ndio anayotumia neno parakoe, ambayo ukisikia Kiingereza asema rebellion na transgression. Hawana kwamba kutosikia maana yake ni kutofanyaje? Maana yake ndio unasikia disobedience. Disobedience maana yake kutotii. Kutokutii maana yake ni kutosikia. Unajua Wayunani wakitumia neno akouo sio tu kusikia, ila ina maana kuitikia kama matokeo ya kusikia. Ndio maana inatafsiriwa kama neno kutii. Au ukisikia neno parakoe maana yake amekosa kutii, amekosa kusikia na hivyo akaanguka katika kutii. Kwa hiyo natumia neno kwa kuasi. Uasi ni nini? Uasi ni kutotii. Kwa nini hakutii? Ni kutosikia. Na kwa kutokusikia kwake, hebu soma usikie nini kilifanyika.
kwa maana kwa sababu ya kuasi kwake mtu mmoja
Kwa uasi wa mtu mmoja
watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye dhambi.
tukaingia kuwa na dhambi. Parakoe, kwa kutokusikia, kwa kutokutii kwa mtu mmoja tukaingia kwenye dhambi. Halafu
Kadhalika kwa kutii kwake mtu mmoja
ndio unaona sasa Yesu kwa kutii akouo. Sikiliza vizuri, mwanadamu parakoe, Yesu akatii. Adamu akashindwa kutii, Yesu akaja akatii. Sasa wote tunaingia kwa hali ya kuhesabiwa haki. Sasa hiki ndicho kinachoelezea kilichofanyika pale katika bustani ya Eden. Lakini Paulo anatueleza hivi, kwa nini mpaka walishindwa kutii? Anasema yule ibilisi yule alichafua fikira zao. Sasa linabaki alichafuaje? Rudi mwanzo. Kuna mambo makubwa mawili ambayo shetani alifanya. Na sikilizeni jioni ya leo, hakuna dhambi itakayotendwa isipokuwa shetani amefanikisha haya mawili. Na hayo yote yako hapo. Kutokusikia kumetokana na mambo mawili. La kwanza, pale kwenye ile Mwanzo 3 mstari wa kwanza hadi wa 7, shetani anatajwa alikuwa mwerevu kuliko viumbe wote. Ni nyoka anatajwa vile. Alafu akauliza akasema, ati ndivyo Bwana Mungu alivyosema usile matunda yote ya nini?
Ya bustani? Unajua swali la shetani lilikuwa very tricky kwa sababu hakutaja mti wa ujuzi wa mema na mabaya wala hakutaja mti wa uzima. Ila lile swali kwa vyovyote nampeleka msikilizaji kwenye mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Technicality yake ilikuwa ya ajabu sana. Hajautaja. Yule mwanamke akasema huyu ni mjinga huyu, ngoja nimpeleke shule. Akaanza kusema Mungu amesema matunda yote ya bustani tuweza kufanyaje? Kula, lakini matunda ya ujuzi wa mema na mabaya Bwana Mungu amesema msile wala msiyaguse, msije mkafanyaje? Sasa hapo ndipo shetani akapanda kwenye ile platform akasema ule mstari wa 4, hamtakufa hakika. Unajua anachokisema nini? Sikiliza vizuri. Target ya kwanza, shabaha ya kwanza ya shetani ilikuwa alichosema Mungu. Kama hicho ndicho cha kwanza, eti Bwana Mungu alisema. Mwanamke akasema amesema hivi. Shetani akasema hakuna ukweli, ni uongo, ni uzushi, hakuna kifo hapo. Kwa hiyo kinyang'anyiro cha kwanza, mtego anaotafuta shetani kwa kila mwanadamu, anatafuta kushughulisha akili yangu iharibiwe kwa kunifanya nitengue imeandikwa. Nisikize ndugu zangu, hoja ya kwanza ya shetani, vile dhambi ilivyoingia, haikupitia dirishani, haikupitia kwenye mlango, wala haikupatikana ufunguni, ili kwenda akabofya imesemwa nini kuhusu alichosema Mungu. Na mpaka leo, sikiliza, hiyo Biblia uliyo nayo, hii tunayosoma, usije ukasema wenda kuna kitu chochote kitatuokoa. Akifanikiwa Yesu, usikiliza vizuri. Ndio maana unaona vita ya Yesu pale jangwani inazunguka kwenye imeandikwa. Kwa nini? Kwa sababu ndio usalama, ndio tu inayoziba mwanya wa kwanza wa shetani. Na ikishaziba hilo neno pekee, kwa sababu Zaburi inasemaje 119 ule mstari wa 9, jinsi gani kijana isafishe njia yake? Ni kwa kuoga sabuni ya Dettol. Anasemaje kwani? Ni kwa kutii, akifuata neno lako. Neno. Mstari wa 11 Zaburi 119 unasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Yaani neno likikaa, dhambi inayeyuka. Ni kama taa unayoiwasha wakati wa usiku, ikiwaka tu ndio giza inatoweka, ukizima tu taa giza linavamia. Kwa hiyo the word of God, ndio Biblia inaeleza, nimeliweka moyoni nisije nikakutenda dhambi. Zaburi 119 mstari wa 105 Biblia inaeleza neno lako ni taa ya nini? Ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu, uwatakase kwa ile kweli. Neno lako ndio kweli. Neno likishatenguliwa hatuna usalama, hatuna usalama. Ndicho alichoanza nacho shetani. Usiliache neno, usilipuuzie neno, usilidharau neno, ulishike neno, ulitii neno, utakuwa salama. Kwa hiyo neno limesemaje? Usiibe. Usije shetani sema hivi kweli Mungu alisema usiibe? Akiniongoza tu kudharau neno tayari. Neno la Mungu linasema ikumbuke siku ya Sabato ufanyeje? Hivi ni kweli Mungu amesema? Neno limesema ya kwamba usizini. Hivi kweli neno limesema? Yaani vita ina involve kwenye neno, na ni neno ndiyo itakayoshikilia watakaoshinda. Neno.